Mke wangu, unajua kuna kitu kimoja, kuna baadhi ya mambo tu ambayo nadhani ndani ya muda mfupi tunaweka sawa.
Sawa mume wangu, hamna shida.
Unaelewa?
Mlio mapenzi. Mko kwenye mapenzi wifi.
Eh,
Unajua mapenzi kakiwa kaa pia kushikana shikana na kwenda kazini kunakuwa kunachelewa. Leo nimekukuta kaka.
mm,
Karibu.
Asante.
Oli sawa choma?
Ndi sawa waguma.
Ngumire dile vipi?
Nkotaka kuntera.
Mbwenu tio kutenda kwa sababu kidogo mbele ndi bize bize. Kwa mbona kiliwo aliomba lindo tebya yera kwa sababu mwana aliomba lindo ningefuatia vintu vya familia.
Ah, nanka. Nze kushabaiyerana.
Kwa baada ya muda tujua baby, huyu ni wifi yako. Mimi nadhani pigeni pigeni story mbili tatu afu mimi nageuza chako.
Aya, asante.
Nani wifi?
Ah.
Wifi aliga amenona.
Eh.
Chompa yenda birungi busiyadi.
Karibu. Karibu ndani.
Amgiza okulya birungi ebifira kabinaga karibu.
Karibu ndani.
Nani mimi nakaa hapa kidumu si mnakalia kwenu.
Kalia tu, kalia tu wifi yangu.
Nyaka kishuntamile mimi nakaa.
Karibu.
Ehe wifi. Wifi umenona kwa kweli.
Asante.
Lakini wifi nikwambie, ulivyoolewa na huyu ndugu yangu ulijifikiria?
Kwa nini wifi yangu?
Wewe unajiona kabisa ni kukaa kwenye kaka chumba.
Ah, kwa nini?
Unajua wewe ilibidi uwe na akina Mo, akina Baresa huko wifi yangu.
Wifi yangu tunapendana.
Mimi kilichonileta na bora hata namshukuru Mungu kaka alitoka.
Ndio.
Unajua wewe ni mwanamke mwenzangu. Kuna kitu ambacho kinaniuma. Mimi kakaangu ni mtu ambaye hajatulia. Kakaangu ni maraya.
Wala isikusumbue wifi yangu. Sisi tumependana.
Sio isinisumbue. Kaka si amezaa, kuna kabinti pale kanaitwa Kaamina.
Oh, Amina namfahamu. Amepita muda si mrefu.
Niliona kanatoka kwa muda huu.
Ndo anamfuata, ndo anaenda kuangalia mtoto.
Lakini kakaangu huwa ana gono.
Wifi, mbona nina siku nyingi tulishamaliza, tulishatumia dawa. Alafu mimi ndo nilikuwa sababu.
Kwa hiyo wewe ndio ulikuwa sababu ya gono la kaka.
Na tumeshamaliza sasa hivi yuko mzima.
Lakini anajikojoreaga yule, uwe makini.
Wifi jamani, wewe hata hujui mambo mengi. Mbona kitambo tulishatibu hiyo tatizo? Alinitia aibu siku moja akaja ukweni. Pale ndo tulipata dawa.
Lakini hamna.
Kwa hiyo sasa hivi hana hata shida.
Kuna mdada alikuwa anatembea naye, alikuwa anaitwa Mage. Sasa dada aliyekuwa anaitwa Mage, niliambiwa ameathirika na ukimwi. Huyo dada nina vithibitisho.
Mage wa Gongo la Mboto ama Mage yupi?
Na huyo Gongo la Mboto unamjua?
Namjua. Namjua wifi yangu.
Basi mimi nilikuwa naona tu niondoke wifi.
Hautaki hata chochote?
Hamna, yani naona kama haina haja ya chochote, lakini sasa haya tuliyoyaongea usimwambie kaka.
Nikupikia hata kachai. Ndio. Wala usijali. Kuwa na amani.
Usije ukamwambia, unajua.
Kuwa na amani wifi yangu.
Unajua vya ndugu na vya kike ni maneno ambayo yalikuwa ni siri.
Najua, najua.
Nilikuwa kama vile kukukomboa kutoka kwenye hili giza mwanamke mwenzangu.
Hamna shida, hamna shida wifi yangu, tumebebana. Mimi mwenyewe na madhaifu yangu makubwa kanibeba kama mimi. Kwa hiyo yani hapa tulipo.
Kwa hiyo nyote mlikuwa wazinzi.
Mimi nahisi kama nilikuwa namzidi.
Haya, lakini usije ukawa nani?
Kanisaidia, kanibadilisha.
Ni kweli. Haya, mimi nilikuwepo.
Haya wifi yangu, nikutoe ama nikutoe?
Nilikuwepo hapo hapo. Buaki.
Haya.
Mawe nakagua.